Unasafiri? Nenda kwa shangazi.
Ngoja niende nikamsalimie maana kitambo kweli sijaenda mume wangu.
Msalimie sana shangazi, mimi nipo. Mwambie nitakuja huko.
Basi tutawasiliana.
Sawa sawa basi uletee tena nini mavuno vuno nini?
Usijali.
Mbaazi choroko.
Aya.
Haya, msalimie shangazi.
Aya.
Haya. Mwambie nitakuja. Haya.
Mume wangu. Mume wangu. Yaani hata kuja kunipokea. Napiga simu na wewe hazipatikani.
Sawa dadangu, naongea mimi naongea.
Asamia hapa naongea na nani? Acha mambo yako bwana. Umeniboa. Yaani hata kuja kunipokea mizigo, sona mizigo kama hiyo. Unajua kabisa mke wako hali yangu, afu hujui hata kunipokea. Sona mizigo hiyo jamani.
Sawa dadangu. Huku umepotea njia. We nani kwani? Maana mtaumu sura ngeni.
Acha mambo yako basi. Ushaanza mambo yako.
Sura ngeni.
Hebu basi ingiza mizigo ndani.
Wapi?
Eh?
Kwanza we nani? Mimi sikuelewi we nani?
Wewe mimi si afu usitaki nijitambulishe wakati unajua kabisa mimi nani kwako.
Maana tujulizana, maana mtaa mzima unajua mimi bachela. Haki nikwambie tu mtaa mzima unajua mimi bachela. Sasa sielewi wewe nani dadangu, labda nikusaidie nyumba kumi kwa mjumbe au kwa nani? Sielewi.
Bana wewe unajua mzee wa surprise. Hebu acha mambo yako basi. Mimi najua tu unaanza surprise zako. Twende.
Wewe unaenda wapi huku? Mimi sina hata gesi, nimehamia jana jamani.
Nini?
Wewe nani?
Ya dunia bwana mengi mama, ila mwana.
Anakuja hapo. Huyo si wa mzigo. Tusikilize sisi ndo Planet Cargo. Tunasafirisha mizigo. Ndani ya masaa 24 kwa uaminifu kabisa. Dubai to China, China to Dubai, Tanzania to Dubai. Tuko Kariakoo, mtaa wa Likoma hapo. Nakuja ofisini.
Yaani mume wangu unakela. Yaani mimi kuja nakuja hata kunipokea unaanza kuongea na simu kweli?
Wewe nani dadangu? Kwa hiyo nilikuoa.
Afu usitake mimi mke wako. Nimetoka juzi tu kukuaga hapa naenda kwa shangazi. Usijichetue basi, mbona hivyo? Mimi nimechoka.
Bado hujasema. Na utasema.
Kwa hiyo ndo amekuwa hayo.
Yaani mpaka useme.
Sasa kakaangu unaenda wewe.
Yaani hapo bado wewe sijaoa, niache.
Wewe mume wangu.